Ya usafi duniani, mimi ni msimamizi wa mkoa wa Tanga kwenye zoezi zima la siku ya usafi duniani. Okay. Siku ya usafi duniani ilianzishwa mwaka 2008, lengo likiwa ni kuhamasisha jamii iweze kujihusisha na usafishaji wa mazingira ili kuepusha jamii na changamoto zozote zinazotokana na taka. Na kwa mwaka huu tumefikia nchi zaidi ya 200. Kwa siku ya leo tunaadhimisha siku ya usafi duniani ili kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa safi na salama zaidi. Lakini pia kwa Tanzania tunafanya usafi sehemu mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Kagera, Iringa na mkoa wa Tanga. Na kwa hapa Tanga tunafanya sehemu ya eneo la Segera, mfano Segera roundabout. Na lengo kubwa ni kuhakikisha jamii inahamasika na kuelewa namna bora ya kutunza mazingira na umuhimu wa kufanya usafi na kujua changamoto ambazo zitatokea endapo mazingira yetu yakawa sio safi zaidi.
Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya usafi duniani. Tumekuwa tukiadhimisha siku hii kwa miaka mingi kutokea mwaka 2018, lakini mwaka huu wa 2025 tukiwa hapa Segera Roundabout tumekuwa tukihamasisha masuala ya usafi na usafi unafanyika. Na maadhimisho ya mwaka huu ni swala zima la kwamba dunia inaazimia 5% kufikiwa katika kushughulika masuala ya usafi, hususani kwenye kudhibiti taka ngumu, lakini pia kuangalia namna gani jamii inaweza kushiriki na kuondoa tatizo la taka ambalo linazagaa nchini. Tunashukuru kwa kuwa na waratibu wenzetu hasa hawa wa kitaifa ambao ni Nipe Fagio, tukiwa na kampeni yetu ya Let's Do It Tanzania ambayo kwa kweli inasaidia na wanajamii wote wa Segera na mkoa mzima wa Tanga pamoja na wilaya ya Handeni ambao ndio wilaya mwenyeji wa tukio hili. Tunashiriki vema na tunapata mwitiko mkubwa, na hapa tuna takriban watu 100 ambao wanashiriki katika usafi wa mazingira kwa siku ya mazingira duniani leo.
Tatu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Swenya, ni makamu mkuu wa shule wa Segera Sekondari. Kwa kweli tumefurahishwa sana na tumeitikia wito kwa kama jamii ya sekondari pale na wanafunzi, na sisi ni wadau wa mazingira. Tumefurahishwa sana na tukio la wenzetu la leo, na tumeona tuungane nao kwa kweli tufanye kazi, na wameshaanza kule kufanya kazi kuokota, kuhakikisha kwamba mazingira ni mazuri. Tuko pamoja na hawa wenzetu, kwa kweli tumewashukuru kwa kutushirikisha, na sisi tumeitikia. Tuna mwaka wa tatu kuonyesha ushirikiano, na leo watoto wangu wametoka kwa wingi na jamii ya walimu, tunashirikiana na wenzetu kuweka mazingira safi.
Okay, jina langu ni Juma, natokea kampuni ya Zarongwa Technologies Limited na tunashiriki kwenye hili zoezi la siku ya usafi duniani kwa kuwawezesha watu wanaoorganize mazingira, kwa sababu na sisi pia ni sehemu ya mazingira. Lakini sio tu kuwawezesha, pia tunashiriki kama unavyotuona hapa, tunapiga fagio.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Shabani Mkulago, natokea taasisi ya Ruvu Clean and Environment, na leo tupo Segera kwa ajili ya kuadhimisha siku ya usafi duniani inayodhaminiwa na wadhamini tofauti tofauti kama World Clean Up, lakini Nipe Fagio, tuna Zarongwa na taasisi tofauti tofauti. Na hii siku ya usafi duniani inaadhimishwa kila tarehe 20 mwezi wa 9 kwa kila mwaka. Kwa hiyo tunakaribisha sana, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kufahamu nini maana ya usafi wa mazingira, lakini pia wanafanya kwa vitendo, na hiyo itawasaidia wao kuepuka na madhara tofauti tofauti ambayo yanatokana na takataka. Na kwa sisi hatufagii, ila tunaokota zile taka ngumu kama vile taka za plastiki, lakini pia kuna vyuma na kuna chupa na taka kama hizo.